Plus oil. Ni Mo 29 plus oil chafu. Kufanya sasa hivi zile nyenzo zote za Mo 29 kila mtu anazijua. Kama mtu azijui ataomba siku, mtu atapanda hapa atazieleza vizuri kila mtu, siku moja mtu kila moja ashike. Mo 29 ilikuwa ina nondo za kutosha, kila mmoja alikuwa ameshaelewa vizuri kitu cha kufanya. Kodi ni Mo 29 jumlisha oili chafu. Oili chafu tuchukue kwa wingi tumwage barabarani. Au mapolisi lazima tuwachezeshe shere huko barabarani. Tunamwaga oili chafu, tunafunga kwenye mifuko ya plastiki, tunafunga nyingi, maana kutembea na madumu inachosha. Funga kwenye mfuko, ukifika kwenye roundabout tupa ile, ukifika kwenye barabara za lami tupa, ikipasuka gari likija, kama isipopasuka gari ikija kanyaga imeenda, kama ikipasuka gari ikija, yani gari ya polisi ikija imeteleza. Kwa hiyo mimi naomba oili chafu itumike kwa asilimia kubwa, ile Mo 29 tu kutumia oili chafu. Ndio maana magari yalikuwa yanatembea barabarani amevaa madude yao meusi yanapita kama ushuzi. Lakini kama tungetumia oil chafu ile magari sasa ilikuwa yanatembea vile, yangeshindwa kumove. Kwa hiyo oil chafu tuitilie maanani sasa hivi, iwe hiyo ndio silaha yetu ya pili kujumlishia na ile Mo 29. Alafu tukiingia tuingie kama Nepal. Jamani, mnajua na maana kama Nepal wanaweza katuua kwa kiasi kile, hakuonea huruma hata kidogo. Hivi wewe ni nani unaonea eti jengo huruma eti la serikali? Serikali ni nani? Serikali ni wewe, ni jengo lako unachoma, ni kodi yako. Unaionea huruma kwa sababu gani? Wao wanaochukua hizo hela wanajilimbikizia ndani, matrilioni ya hela wamelimbikiza huko nchi za nje. Mbona hatuonee huruma? Tunaonea huruma kujenga kuchini rasilimali zenu, mnachoma vitu vyenu vya mafuta, mnachoma vitu vyenu, unachoma vitu vyetu ndio, kwa sababu kama mtu mmoja unachukua trillion of money unajiwekea mtu mmoja.
Hosti, niweke moderator nikusaidie huku chini. Hosti, niweke moderator nikusaidie chini huku. Niweke moderator kublock na kumute. Asante, endelea Adelina.
Wewe mtu mmoja unachukua trillions of money unajiwekea kwenye akaunti za nyumbani na za nje, umejenga madude kibao ya gharama kwa hela ya serikali, mtu mmoja. Ila kutushinda nini sisi watu kubomoa kitu ambacho kitatuletea ukombozi kwenye maisha yetu? Eti kwa kuharibu nchi. Wanasema hivyo ili tunyamaze, tuwaache waendelee kufaidi. Tusikubali, tuzinduke, tubomoe. Nepal walibomoa, leo hii wamekufa. Kuna mtu hata mmoja alikamatwa, ulisikia Nepal ametangaza kwamba eti wananchi wameharibu nchi, ni wahaini wafungwa, ulisikia? Walikaa kimya, wamejenga nchi yao na imekaa sawa. Traore yule pale, nchi imekaa sawa. Sisi ni akina nani tunaogopa? Tulibomoa hilo nchi, tulijenga upya. Rasilimali ya kwanza, bandari tu na tujengee hiyo nchi. Siogope. Hii nchi hatutaikomboa pasipo kupambana kwa namna hiyo. Lazima tuzue taharuki ambayo kila mmoja atashika kiuno. Hii unazua taharuki kiasi kwamba hata wale wanaojifanyaga eti wao wanasema kataa maandamano, watasimama upande wataongea lugha moja. Sasa kitu kingine, hao watu wa CCM unakaa serikali za mtaa na mwenyekiti, hao ndio vichomi vya taifa, ndio vichomi.
Ila naomba Adelina, Adelina samani, naomba unisamehe sana. Jamani sikiliza, umemwona huyu rais wa TikTok Lady na alivyokuja hapa? Ni very strategic move. Amekuja hapa kucomment ili watu wawe busy wanamreply kutuma kumtukana. Tunasahau kutuma makopakopa na kulike na kutuma gift. Live inakuwa very is not heavy. Live inakuwa easy kuangushwa. Kwa hiyo msimjibu hata kidogo, tumeni makopakopa, achaneni na comment jamani, tumeni makopakopa. Hiyo ndo strategy yake. Amekuja hapa alafu kuna watu wengine wanaripoti, wakati nyie mko busy mnamjibu comment.
Hosti, niweke moderator au
Bloku na wengi.
niweke moderator nikusaidie huku chini.
Endelea Adeline, subiri taratibu, twende taratibu taratibu, nitaweka moderator wetu, tuendelee tu taratibu.
Okay. Watu hawa wenyekiti, mabalozi, makatibu kata wa CCM, hawa ndio vichomi wa taifa. Hawa ndio wanaotuchoma mtaani, tunanyakuliwa kama vifaranga. Hawa ndio tunatakiwa tuimbe nao wimbo. Hao na mapolisi sahani yao ni moja. Yaani tusiwasamehe hata kwa bahati mbaya. Hata kama ni jirani yako, aisee, usikubali kumsamehe. Wenyekiti wa serikali za mtaa ndio wanaotuchoma kila siku, tunanyakula nyumbani kwetu ni hao.
sababu ndio wanaotufahamu, wanajua huyu mtu anakaa nyumba gani, huyu mtu ni nani. Hao ndio wanaotuchoma. Huyu hapa ni mwanaharakati, huyu nani? Hao ndio wanaotuchoma. Jamani, tusiwasamehe. Kipindi tunapojipanga kwa ajili ya maandamano makubwa ya kutoka ndani kila mtu, kwa sababu sasa hivi tunatoka mmoja mmoja, hataweza kuleta impact, kwa sababu lazima tufanye maandamano ya globally ambayo yataleta image ya kwamba Tanzania tumeamka, kwa sababu kuna nchi kama 10 na ngapi zilitusapoti na kuna UN ilitusapoti. Mwisho wa siku ile siku imefika tarehe 9, hakuna chochote kilichotokea. Kwa hiyo ina maana ile inampa ushindi Samia kwamba wale walioandamana walikuwa kutoka Kenya, kwa sababu ile tarehe 9 tuliotakiwa tuandamane, Kenya waliandamana, ndio ubalozi wa Tanzania, wakakamatwa na polisi, wakawekwa chini ya ulinzi, wakapelekwa polisi, wakaenda kufungwa na wakawa wakarekodiwa. Ile clip ilivyokuja huku, media za Tanzania zikaidaka, eti ndio zikaanza kuposti. Wanasema kwamba hatumtaki Samia, Samia ametulia ndugu zetu, hatutaki akae madarakani, atoke madarakani, ametulia more than 10,000 people, hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ile clip inaenda kutia signature kwenye yale maneno ya Samia ya kwamba waliovamia hii nchi tarehe 29 ni watu kutoka nje. Kwa hiyo ile itaenda kumsafisha kwenye ICC. Sasa sisi lazima tutoke kwa umoja, tulipize kile cha tarehe 29 na zaidi, kuonyesha ulimwengu kwamba tarehe 29 hawakuwa wageni, walikuwa ni Watanzania ambao ndio sisi. Yaani tutumie fursa ambayo haijawahi kutokea. Tarehe 29 ilikuwa cha mtoto. Tuhamasishane, tutoke kwa wingi, tufanye matukio, dunia isimame, ili kutia msumari na muhuri kwenye ICC ya kwamba Samia, sisi tulioandamana tarehe 29 ilikuwa ni Watanzania na Samia alitua sisi Watanzania. Otherwise tusipotoka kwa wingi tunampa huyu mama nani hiyo, tunampa huyu.
Nani? Sister Adelina. Sorry, nani hosti? Nilikuwa naomba sisi hapa tungeshuka akabaki anaongea tu. Alafu utakuwa unapandisha mtu anaongea anabaki nani, tunabaki chini. Wabakishe wawili tu. Umesikia hosti? Ubaki wewe na anayeongea basi, sisi wengine tukae chini.
Ah, unataka mshuke?
Yaani ubaki wewe na Sister Adelina, sisi wengine wote tushuke tukae hapo chini.
Baby, hiyo inakuwa inasaidia nini? Hiyo inakuwa inasaidia nini?
Eh?
Hiyo inakuwa inasaidia nini? Inasaidia nini?
Yaani hapa inaonekana tulioko hapa juu kuna mmoja ameunganisha live kwa Ledina.
Okay.
Kwa hiyo na hapa inabidi abaki mmoja tu anayeongea, tushukeni chini.
Jamani, serious kweli ndo akili tulizonazo hivi. Mtu aliyeunganisha nanili kwa Ledina ana simu mbili, yupo amewekeza simu mbili.
Naomba mimi nishuke mapema kabisa, nitarudi baadaye, nita
Comment section wanalalamika,
Jamani, ndo akili zetu
request kuongea.
tushukeni tu, abaki mmoja.
ziko hivi? Serious,
Adelina anaongea ndo abaki.
ndo akili ziko hivi?
Nashuka, yeah, mi nashuka, mwingine naye ashuke,
Wanu shuka na mimi nashuka, Koko nani na wewe shuka, anabaki Adelina.
na mi nashuka sasa hivi.
Okay, wanu shuka na mimi nashuka. We mtu makini, mimi niunganishe, mimi niwe na ule lesibiani, mimi atanipeleka wapi ule lesibiani mimi? We mtu makini wewe, au unalipenda hili jina langu ulichukue na wewe jiite Baby Chelsea hapo. Ana mimi nashuka, wanu na
Adelina endelea kupigana miwa.
Okay, kwa hiyo
wewe shuka.
Mi baba host nishushe hicho kitu unachokiongea ni akili ya kitoto kabisa.
ilikuwa liko wapi?
Yaani mtu kuunganisha live kule anasikiliza timisa ana simu mbili. Unawezaje eti mtu yupo hapa juu ana simu mbili yupo hapa chini?
Osti mpandishe tram, Osti mpandishe tram, katuma
Muda host anishushe.
Yeah, mtu anayeunganisha ila mtu anayeunganisha live ni mtu mwenye simu mbili.
request.
Kama inakopo ni mtu wa huku ina maana huwezi utaunganisha yaani mtu yoyote.
Watu wamependekeza Osti, watu wamependekeza anayeongea na wewe ndo mbaki, sisi wengine tubaki chini. Mtu akitaka kuongea tutume request tuongee, tubaki chini, tulinde live yetu. Kwa hiyo abaki hapa huyu anayeongea tu, sisi wengine hapa chini tumeshaongea, tubaki chini.
Okay, haina shida, haina shida.
Labda
Sawa.
Haya, tushuke
na wingi
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nasema
mimi na wanu tu.
na wingi kiendeshe na simu ndogo hivi.
tujitahidi kuhamasishana mtaani, tutoke kwa wingi, kwa sababu tukitoka kwa wingi tutaenda kufuta ule uongo wa Samia aliyosema kwamba tumeandamana kutoka nje, na mwisho wa siku tutaweza kuthibitishia ulimwengu kwamba sisi ndio tuliouawa. Hilo ni jambo la msingi sana nitakuwa tulifanya, na nikasema napendekeza tarehe zisiwe mbali, tarehe kati ya 15 ama tarehe 16 next week ndio tufanye maandamano. Kwa hiyo kipindi hiki cha sasa hivi tuanze kujiandaa na vitu vya Mo 29 pamoja na diesel, ili tarehe 15 ama 16 tuwe tumesha Hamasishana mtaani na tumeshaandaa zana zetu, tuingie barabarani kwa wingi. Na nikasema tufanye siku ambayo ni ya kazi ili kuparalaizisha uchumi wa Tanzania. Kuna wanaosema tarehe 25. Tarehe 25 ndugu yangu, tunapoteza muda, haina mantiki yoyote, kwa sababu tunatakiwa kudili na, yes, one minute. Tunatakiwa to deal na nani leo? Tunatakiwa to deal na nini? Tunatakiwa to deal na uchumi wa nchi. Tunatakiwa tuifanye hii nchi iweze ku one minute. Oh, sorry. Amani jamani, naomba mwingine achangie.
Trump endelea.
Ni kwanza nashukuru sana kwenye wamesema watu washuke hapa chini, abaki mmoja mwenye anaongea, kwa sababu hivyo hivyo wamekuja pale au CCM mmoja wakapanda wakaweka live zao pale, huyo lady na huyo mara huyo lady na huyo lady na huyo lady na huyo lady na huyo. Haki ya Mungu, mwanamke anatamani mjue mwanamke huyo, huyo lady na huyo. Mungu mmoja lady na mimi nakwambia wewe lady na, yani wamepanda pale dakika 5 live yangu imepigwa permanent band ile ya Son of God imepigwa permanent, na ilikuwa na follow zaidi ya 17,000, lakini wameipiga yote chini permanent band.
No, pole mkuu.
Sasa ndio hapo hapo mimi naunga mkono. Sasa nimeamua tena nikuje na account mnifollow. Watu wanifollow hapa. Yaani tu sasa umeona sasa kama tungekuwa tu kama nyinyi hapa katibu.
Jamani, mfollow Trump hapo juu. Watu wote mliopo mfollow Trump hapo juu.
Yaani tuna vita na nyinyi mwe mnachangamka kufollow kwa mwe mnachangamka kufollow watu kwa sababu sasa huyu kaka angekuwepo katibu tungefanyaje sasa? Love, one love ni ndio yule pale ameshushwa. Sijui nani wamemshusha. Jamani ni follow haraka haraka tutoke huku. Yaani mwe mnakuwa washapu. Unajua kama tuna vita vikali. Tuna vita vikali sana. Yaani wapendi kuona watu wanapiga nondo, wapendi. Yaani wapendi kabisa. Hiyo ndio shida yao. Hivyo ndio vita vikubwa jamani. Yaani hapa tusipokuwa makini jamani, mtu akipanda hapa juu awe mmoja. Yaani tabia tunakuja kutegwa. Yaani tuna watu wanajifanya ni wenzetu, kumbe na wao ni watu wa kina Redina. Yaani tuna watu wanakuja hapa wanapiga nondo, tuna watu wanakuja kututia moyo hapa. Mimi nimeshawajua. Ngoja tu live yangu nije nifungue live yangu. Nimeshawagundua. Yaani nitakuwa na kutimua. Mimi nimeanza kuwajua nani akina dada hawa. Wengi ni akina dada wanakuja hapa wanajipanga na visauti vyembamba vyembamba, visauti. Sasa wameshusha live pale permanent band. Sitaipata. Kwa hivyo ndugu zangu, tuachane hayo.
No, pole sana.
Lengo letu ni moja. Watu mnifollow hapa jamani, tufike watu 1000.
Piga nondo kaka. Kesho Malcolm kasema kesho tutatangaza maandamano mapya makubwa.
Mimi ni hivi nasema hivi. Mimi ni hivi nasema hivi.
Ndio.
Hakikisheni kwamba tumechoma. Yaani mimi msiambie kuhusu maandamano makubwa kesho. Mimi niambieni kwamba tunafanya nini usiku wa leo. Jambo lifanyike usiku wa leo. Na haina haja tuongee maeneo, location, wewe fanya jambo, sio lazima utaje hapa. Mimi tayari kwenye account yangu ya Trump 3, Trump ile nyingine nimeisha posti tukio fulani. Jamani, panda hapa sema tunafanya nini na mambo yanayofuata next, tunafuata nini next. Sasa hivi sio muda wa umbea, sijui nani kasemaje, nani kasema nini. Hapana, hayo sio mambo yetu saa hizi. Na ningoje niwaambie kitu moja. Sasa hivi kama wewe ni mzalendo wa Tanzania, sidhani kabisa kama unaweza ukasikiliza wasanii hawa pumbavu. Na nisinga mbona wataje majina juu tunapewa platform. Sioni kama kuna umuhimu wa kuwazungumza wasanii. Wewe ni mtu mzima, umesikiliza wamezungumza, wamesema hivi, tufanye kazi, tuache malalamiko. Na sisi tunataka tuwaprove kwamba tunataka tufanye kazi, na kazi tunataka tufanye ndio hiyo hiyo kazi tunataka tufanye ni kwa ajili yao. Yani ni kuwashusha, ni kuwapiga kwenye majukwaa yao, ni kuwapiga kwenye show zao. Maana wamesema tufanye kazi, tuache malalamiko. Anayeongea hivyo nikikumbuka, anayeongea hivyo ninakumbuka kabisa ni alikuwa anaumwa karibu kufa. Ni kimtu kinaumwa karibu kufa, alikonda, akaomba mchango achangiwe na wananchi. Akaomba mchango achangiwe na wananchi. Lipumbavu fulani ambalo linafirwa nyuma, linaliwa nyuma. Leo hii tunakuja kutuambia kwamba tufanye kazi. Tufanye kazi. Yeye kama nani? Ni kama sisi wanatupikia sisi, wanalisha wake zetu, wanalisha watoto wetu, wanasomesha watoto wetu. Huo ni upumbavu. Huo ni upumbavu. Sikiliza, naomba niwapatie.
Hakikisha kwamba hauna msanii yoyote, ni yeye tusikize nyimbo za kikwenu, nyimbo za kitamaduni, nyimbo za kitamaduni, ni hatujiimbie. Ni bora tu ukanisikiza mimi nikiimba, hata mimi ni mwimbaji, ukanisikia hata mimi nikiimba, hata mimi ni mwimbaji, naweza kuimbia. Ni uko nisikiliza mimi. Hebu mwingine azungumze sasa hizo ndugu zangu.
Okay, naomba nimalizie, samahani nilipata emergency kidogo. So nazidi kusisitiza ya kwamba na kuelewa unavyosema kwamba tufanye mmoja mmoja na kweli tunafanya
Okay, samahani Adeli. Tuendelee kumfollow Trump ya. Tuendelee kumfollow Trump hapo juu. Hiyo bendera hapo, huyo alokaa katikati hapo. Tuendelee kufollow account yake. Jembe kweli kweli hilo. Tuendelee. Mimi anapambana nao, nyiwe wala msiwe na wasiwasi.
sana.
Nyiwe msiwe na wasiwasi. Mimi napambana nao, piga nondo Adeli.
Yeah, ni vizuri kufanya hii ya mmoja mmoja kama Trump anavyosema, lakini ni lazima tufanye ile ya nchi nzima. Ile ina make sense globally kwa ajili ya kuweza kujipatia uhalali wa kumshtaki huyu kimama na wenzake ndugu zake wote wa majeshi ICC. Tusipofanya hivyo tunaififisha ile kesi ya ICC, na nia yetu sisi pamoja na kupambana huku chini ground, lakini lazima na wale waliotuua wahukumiwe. Kwa hiyo tufanye vote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo zaidi ya tunachokifanya kimoja kimoja, ni vizuri taharuki ya mara moja moja, lakini ICC nako ni muhimu. Hawa watu kabisa tuwapeleke, na uzuri sasa hivi hawawezi kutupiga risasi tena, kwa sababu hawawezi kutupiga risasi tena kwa
Mama Adreni, kwamba kidogo mama, kidogo ni hivi, Samia apenda asipende, ni hivi, Samia apenda asipende, bila kuchoma choma, tuchome tusichome, Samia tayari alishafunguliwa kesi mahakama kuu ya ICC, atanyongwa. Yule inaja kwamba sio ushahidi upo, yani hata kabla, yani sio lazima tutoke tayari, yani ushahidi upo tayari. Yule tuchome tusichome, tayari kuna ushahidi kwamba aliua watu 10,000. Nani ajui hilo? Ni nani alijui? Aliua watu 10,000, ushahidi upo tayari. Mimi mwenyewe nakwambia nacho kwamba kuna ushahidi tayari, kuna ushahidi. Samia tu yule anafungwa.
anyways, basi ndio vovote hata kesi yote ikifunguliwa kuna namna ya kujitetea, kwa sababu isionekane kwamba waliofanya yale maandamano last time walikuwa sio Watanzania. That's why mnatamani tufanye maandamano tena, tutoke kama tulivyotoka Mo 29 tena kwa wingi. Na hata hivyo hayo maandamano ndio atakayotupa nchi.
Adelaini, mama sikiza, naomba nije kwako, naomba nije kwako.
Choma choma ya mtu mmoja haiwezi kutupatia nchi, lazima.
Mama sikiliza, mama sikiliza, sikukatishi, samahani. Umesema kuna kujitetea kwamba atasema kwamba walioandamana sio Watanzania bali ni nchi jirani tarehe 29. Sasa mimi naomba kuna nchi imedai miili yao. Kuna maana mimi si ndio sijasoma, lakini tunatoa mwanasheria anakuuliza kuna nchi yoyote ambayo imedai miili ya ndugu zao? Maana uliona makaburi, chombo cha habari cha CNN kinaonyesha makaburi, chombo cha CNN satellite inaonyesha makaburi kabisa, makaburi. Unaona? Yanaonyesha makaburi. Je, kuna nchi yoyote ambayo iko Afrika ambayo imedai miili ya ndugu zao 10,000? Sababu kama ni majirani. Aya, cha pili, Samia alipoingia bungeni, sawa, Samia alipoingia bungeni alizungumza nini? Simameni tuwaenzi vijana waliokufa. Ama uko utazami bunge la Tanzania, alisema simameni kwa dakika moja tunyamaze kuenzi vijana waliokufa, kuwapa pole. Ama ilikuwa ni bunge la Marekani, ama ilikuwa ni bunge la Uingereza? Alisimamisha wabunge bungeni kufanya nini kama ni jirani walikufa? Kwa hivyo alikuwa anaomboleza majirani. Huyu ana ushahidi wa kutosha. Ushahidi wake upo mama yangu, ushahidi wake upo. Samahani nimekukatisha kitu, utanisamehea. Ushahidi wake upo, ila pia ni vizuri tuwagi kwa fakti. Kwa sababu akaja akasema kwamba juzi hapa akiwa Dar es Salaam ameita wazee akasema nini? Ni nini kilikwambia usikataze mtoto wako asije maandamano kama alikufa ama alipata majeraha? Alisema nini? Alisema nini kwa wazee? Aya, akadhibitisha kwamba mwenyewe akakiri yeye aliua. Yeye mwenyewe akakiri kwamba ndiye aliua. Ama mnataka ushahidi upi mwingine wa Samia? Mnataka ushahidi upi mwingine wa Samia kwamba aliua na ndiye aliua? Mnataka ushahidi gani? Yeye mwenyewe alishakiri aliua. Jamani, ama mimi ndio sijui kinachoendelea ama masikio yetu. Jamani, hapo comment section Samia hajakiri kwamba aliua watu mcomment hapo chini. Samia hajakiri kwamba aliua. Aliita wazee akasema, wewe uko hapo, kijana wako alikufa, ama kwa nini hukumkataza asije kwenye maandamano? Cha pili akasema Akasema tungenyamaza tu, tungenyamaza tu, tungenyamaza tu wapindue serikali. Unaona aliposema? Unaona alisema mwenyewe tukisikia sio Tanzania tungenyamaza. Kwa hivyo sisi serikali tungenyamaza waje kutupindua. Tukio lililofanya Gen Z, tukio lililotendeka, tatizo ndio yenyewe lililofanyika linalingana ukubwa wake. Kwa hivyo yeye mwenyewe akazungumza. Nini ambacho mnataka kuhusu Samia kwamba ajitetea? Anajitetea nini? Tuache mambo ya kujitetea. Samia anajitetea nini mbele ya mahakama ya ICC? Ile ni mahakama ya ICC. Ile sio mahakama ya CCM hii ya Tanzania mamangu, dadangu. Usiogope. Samia anaenda kufungwa. Maandamano yetu yapo pale pale, sisi tunaenda maandamano, tunakwambia hivi tutaenda maandamano, tutachoma choma.
Alafu
Tunachoma.
kaka Trump, mi nataka niongezee hapo. Huyo mama alivyokuwa anatoa kauli watu wauawe, kumbuka alikuwa tayari sio rais, alikuwa sio rais, yeye alikuwa ni mgombea, akatoa kauli. Ina maana hili sakata lote anajua kwamba tayari lilikuwa limeshapangwa, yeye anapita kuwa rais, na ndio maana akatoa amri wa Tanzania, Watanganyika wote wauliwe.
Yes.
Okay,
Kwa sawa. Dadangu umezungumza.
nia yangu mimi ni
Umezungumza.
Piga pam, tuma request.
kuhamasisha maandamano, kwa sababu yani nia yangu mimi ni kuhamasisha maandamano ya pamoja, tutoke pamoja. Hii ya moja moja haitaweza kuiondoa CCM madarakani. Nia yangu mimi ni kuhamasisha hiyo tarehe. Kaka mwenye host hapa alisema tunatakiwa tuandae maandamano makubwa. Kwa hiyo nia yangu mimi ni kusupport point ya host kwamba ni kweli hii ya mmoja mmoja haitaweza kuondoa serikali madarakani. Nchi za nje zinatuangalia, yale mataifa 16, UN wanatuangalia. Lazima tuonyeshe dunia kwamba ni kweli hatuitaki serikali iliyoko madarakani, kwa sababu wanachokihubiri CCM sasa hivi ni kuzidi kuhubiri kwamba tuna amani, nchi imetulia. Lazima tufanye taharuki kuonyesha kwamba hatujatulia. Huo ni uongo. Ndio nia yangu mimi hapa. Yaani nia yangu ni kuchoma msumari kwenye kidonda, tusikubali kidonda kipone. That's my point. Sina hata point nyingine hapa. Watu wananiita mimi mamluki hapo chini, nishuke. I don't understand. Nia yangu ni kwamba maandamano yafanyike, tupange tarehe ya kutoka pamoja.
Piga spana, piga spana Adeline, piga nondo, piga nondo Adeline, wewe usio na wasiwasi.
Na nia yangu nyingine pia ni kujaribu kuomba tarehe ya maandamano isiwe sikukuu, isiwe Krismasi. Krismasi tutamisi wapi Krismasi? Sio kila mmoja ambaye ana huzuni tulionao sisi. Kuna wengine wataanza kunywa pombe, watashindwa kuingia barabarani. Kuna wengine wanatoka mkoa huu wanakwenda mikoa mingine. Kuna wengine sio wanapata wageni. Yaani kuna vurugu vurugu za hapa na pale ambazo zitatufanya hatutoka barabarani wengi.
Wote kuna taarifa hapo chini, kuna watu
Alafu Krismasi haiwezi kuleta taharuki kwenye nchi kwa sababu ni siku ya mapumziko.
wanasema wana taarifa. Kuna watu wanasema wana taarifa, pandisha creator tupe
Kila
Huyo mtu
taarifa.
mmoja yupo
mwenye taarifa nishamwambia atume request. Kwenye request simuoni.
huku, kila mmoja yuko nyumbani na kila mmoja amepumzika. Kwa hiyo hakuna taharuki yoyote. Kwa hiyo pia si watu wanakaa na familia zao, hamna taharuki yoyote. Kwa hiyo mimi ninataka tufanye hii kitu siku ya kazi ambayo tutaparalyze uchumi wa nchi. Nchi inatepeta. Shangaa na hii misiba inayotokea, wanazika, afu hamna hela za kutoka nje, hamna uchumi unaofanyika, hamna nini.
Dada Mama Adeleni, dada Adeleni.
Mwisho wa siku basi, naomba nishuke. Mimi nikiongea nikatishwa napoteza point.
Dada Adeleni. Tulia. Yaani kuna vitu vingine tunabidi tunarekebishana. Ukisema kwamba hamna taharuki, mimi naomba nikusaidie, tunasaidiana hapa. Ngoja ashuke kwa sababu hatu upaniki mpaka tuambiane ukweli. Mikoani kuna taharuki, kuna watu wamechoma choma, kuna ofisi imechomwa chomwa. Lakini hatuna chombo cha BBC, hatuna CNN, hatuna vyombo vikubwa ambavyo vinatazama mikoa ya ndani ndani kama mikoa ya chini chini hapa. Hakuna chombo ambacho kinatazama, na polisi hawezi wakatangaza yanayofanyika katika mikoa ya ndani. Dar es Salaam ndio mji ambao unatazamwa. Dar es Salaam ndio mji mkubwa. Mimi hata kama mtanichukia, mimi nitawaambia ukweli. Dar es Salaam ndio mji ambao unafaa upigwe taharuki zipigwe za kutosha. Ni Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mji unafaa upigwe taharuki kubwa, kwa sababu pale ndio kuna vyombo vyote, ubalozi, sio balozi gani, sio balozi wapi, sio nini, UN, maofisi yote, sio ngani. Yani ule ndio mji ambao unafaa taharuki zipigwe. Hapa ndani ndani mikoani hapa kuna taharuki zimetendeka, kuna mambo yameshatendeka. Mimi naambieni sisi wenyewe tukiwa mashahidi, mimi kuna taharuki nimeanzisha, lakini sijasikia hata ikitangazwa. Sijasikia hata polisi, ila walikuwa tu mahali wanaongelea kwamba jamani, kuna vijana wamejitokeza usiku wanavamia. Sijaona hata wameposti. Sijaona hata wameposti kwenye ukurasa wao jamani. Kuna mambo yanatendeka mikoani ndani ndani, kuna mambo yanatendeka nyinyi hamjui. Umbwa wewe, maraya mkubwa wewe, kenge, Utafiro mpumbavu mshushe ipo, mshushe. Mshushe umaraya, mshushe Lady na Lady, nenda kwa Lady na mshushe. Jamani mshushe host, mshushe mpumbavu. Mshushe mpumbavu Lady. Mshushe huyu nana ni mshushe huyu.
Nani huyo? Nani?
Umsikii wewe host, wewe umsikii. Wewe umsikii umaraya. Umsikii umaraya. Sasa wewe host unacheka nini? Ama sio mwenzetu bana. Ama si mwenzetu wewe. Wewe host sio mwenzetu.
Namshusha hapa.
Wewe sio mwenzetu wewe ama vipi?
Namshusha, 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 namshusha kwa sababu huyu ndio mtu ambaye alikuwa anampromote ana taarifa. Ndio mimi watu wanaosemaga na taarifa sitaki kuwapandisha. Huyu watu walikuwa wanampromote ana taarifa, hata wewe ukasema na taarifa Trump. Kwa mimi sipendai kuwapandisha hawa watu.
Sio huyu alisema, si kusema ana taarifa, nisema creator na taarifa, creator anaitwa creator nilikuwa na taarifa, sio huyo maraya. Mimi mtu wote hao kama hao ndio tunadili nao wapumbavu. Aso kwa taarifa zenu Samia amekufa. Hizo ndizo taarifa zenu. Huyu ndiye alikuwa anataka huyu creator Z ndiye ako na taarifa. Mbona hujatuma request wewe ndio useme una taarifa? Ni hivi nyie watu wa Lady na nyie watu, alafu wewe host ulikuwa unacheka nini?
Waambiwa tume request.
Wewe unacheka unasikia huyu system anatoa mabango ya ujinga ujinga.
Nimecheka kwa sababu haiwezekani watu hao wana comment chini ana taarifa mpandishe, ana taarifa mpandishe. Ndio maana mimi sipandishaji watu wana taarifa kwa sababu mimi mwenyewe huku unajua naangalia, kwa sababu hao wanajaribu kuripoti wameshindwa, kwa sababu mimi mwenyewe kuna namna nadili nao hapa, ndio maana inakupo changamoto. Unaona kama hivyo wanakuja kujazana kutukana, kuna namna nadili nao, ndio maana wanakupo wanashindwa kuingia katika hii live.
Ah.
Sasa ndio maana unaona mimi mic inakuwa sizimi muda mwingi, kwa sababu kuna namna nyingine mimi nadili nao, ndio maana wanashindwa. Wengine wananitumia sana DM, unawaona. Unaona wanatukana. Kwa hiyo yani wengine mpaka sasa
Jamani taarifa ni hivi.
Sikiliza.
tuendeni taratibu.
Host, sikiliza, mtu unamshusha haraka. Yaani umempa dakika 2, dakika ngapi hizo anatukana tu hapa, alitakiwa ashushwe huyo. Yaani usimsikilizie mtu, mshushe faster.
Sometimes inakupa unajua kuna kuwa na buffering sometimes ya mtandao inakupa kama ina load. Unaona eh? Ndio maana unakutana inachukua time.
Kuna mtu hapa chini anaitwa creator.
Ila haina shida, sio?
Kuna mtu hapa chini anaitwa creator anasema mnishushe, sijui ni kwa sababu gani, ila naomba msinishushe, ila kama anataka kupanda naomba aombe kupanda, ila asiseme watu washushwe.
Achana naye.
Inakuwa sio utaratibu mzuri. Alafu kitu kingine nilichokuwa nataka kuelekeza hapa ni yule dada alopita anaitwa Adelina.
Achana naye.
Adelina ametoka hapa amesema tutoke tuandamane, maandamano yapo. Yaani tuende tutake tusitake, maandamano yapo. Kitu kingine ni kwamba ameongea pointi nzuri sana ambayo mmempuuza. Amesema wale walioandamana Kenya walienda pale wakatangazwa sana kwa vyombo vya habari. Ile pale pia inaweza kuwa ni kigezo kikubwa cha yeye kukataliwa kutokuhukumiwa ICC. ICC inasikiliza pia mkosaji. Kwa hiyo mwende mbele mrudi nyuma, anaweza akasikilizwa. Na kuna marais sio mchache, sio wachache, ni wengi ambao hawajahukumiwa ICC. Anaweza akasema nionyeshe, nionyeshe, nilisema ndio, nilisema watu waliokufa wako wapi? Kwa wale wanaosema wako Kenya wameandamana, kesho kutwa akisema wale waliokufa ni wa Kenya, mtamkatalia. Kwa lazima hii ngoma tunairudia, tunaipiga upya, inaanza upya na tunaenda kukiwasha. Yaani hii hapa saizi haitwi Choma Choma Festival, hii hapa inaitwa ni Taharuki Festival. Tunaamka wote. Yaani tunatoka kama nyuki. Umeelewa? Kwa lazima tuonyeshe kwamba sisi ni Watanzania na tulouliwa ni Watanzania. Lazima tuonyeshe kwamba evidence iwepo. Akisema wale waliokufa wote ni Wakenya.
Na